Hata hicho kinoge inatakiwa kiwe mistari miwili.
Vitu vitoe kichwani shehe, alafu vitoe kichwani sio unasoma.
Sasa kwani ameandika nani? Simeandika mimi.
Umeandikiwa na Sheikh Saleh.
Hakumtaja kwa ila imeanza kuingia. Anza kunichanganya. Alhamdulillah. Hiyo ndo raha ya Qur'ani sasa. Qur'ani kwa ubora wake ukiifahamu haikutupi na haikufanyi ufe njaa. Nimetia aya moja tu hapa 10,000 imeingia. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema isomwe kwa nini? Kwa utaratibu. Kwa hiyo ule utaratibu
Hiyo aina Kiarabu chake.
inayo, sitaki kuchukua 10,000 ya mtu.
Iseme.
Waratili alqur'ana tartila.
Baba kuna nyingine?
Ma zimeisha?
Huko vizuri.
Niko sawa sawa kaka.
Ndio.
Wewe unaniona hivi juu juu? Mimi nina msikiti.
Sheikh Walid, lete vitu. Tafuta aya yote katikati, lete. Kuna usubiri kwa uko tayari?
Every time.
Anza naye. Anza naye.
Mashindano ya Qur'ani is not for everybody. Hii ni dua.
Unansimanga.
Iwe. Bwana kaandika.
Hapa nimeandika Kiswahili, Kiarabu kiko huku.
Anasoma Kiarabu kwa Kiswahili.
Kuandika ni katika vitu ambavyo Qur'ani yenyewe inasema.
Naam.
Surat Iqra.
Kwamba andika. Ikra sio kuandika. Ikra soma. Hajui vitu wewe bwana. Sheikh, huko unaponipeleka tutakubadilisha, acha tu. Huko usiingie Sheikh.
Mkimaliza kubishana mniambie niendelee.
Ikra maana yake soma. Sio andika.
Iqra ni kusoma.
Sasa mbona umesema kuandika?
Kwenye sura ya Iqra kuna habari za kuandika.
Endelea Sheikh.
Kashamaliza kukubishia.
Ngoja
Masuala ya kalamu yametajwa kabisa.
wewe ruka ruka, ruksa ikitoka hapa tutakutana tarehe 31.
Sheikh, mimi sio kawaida.